Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu zangu, karibuni katika tafakari ya leo Alhamisi, katika juma la kwanza la Majilio. Neno la Mungu lenye kutuongoza katika fursa hii ni sura ya 7 ya Injili ya Mathayo aya ya 21 na aya ya 24 mpaka 27. Tusome hapa mahali alafu tutafakari sisi sote. Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi wake umewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Ndugu zangu, Yesu Kristo anasema maneno ambayo jumla yake ni kwamba maneno yaendane na matendo, au imani iendane na matendo. Hayo mambo mawili lazima yaende kwa pamoja. Maana Yakobo anatuandikia imani bila matendo imekufa, na matendo yanaweza yakawa vile vile bure kama yaongozwi na imani. Kwa hiyo matendo na imani lazima yaende vizuri. Neno la Mungu linalosomwa, neno la Mungu tunalolisikiliza lazima litendwe, lifanyiwe kazi, sio kusikia na kuachia hapo hapo. Ndugu zangu, jambo hili hapa ni jambo la ajabu, lakini katika historia tunamkumbuka mtu mmoja ambaye mimi sielewi aliwezaje kuupata ulimwengu huu na watu wakamsikiliza. Akasema Biblia hii inamwambia eti imani tu inatosha na kuyaweka matendo pembeni. Mtu huyu alikuwa Martin Luther, ambaye kindumbwendumbwe chake na msukosuko wake na mgogoro wake na kanisa ulianza mwaka 1517 na mpaka mwaka 1521 akatengwa na kanisa kama mtu anayefundisha mambo yasiyoendana na mafundisho ya kanisa Katoliki. Akatengwa. Aliwezaje kufaulu kuwaambia watu kwamba imani tu inatosha? Mimi sijui, lakini katika injili hii tuliyosoma sasa hivi tunaona wazi kabisa, dhahiri shairi, kwamba matendo lazima yaende katika mistari ya imani. Imani nayo itekelezwe katika matendo. Kama tunatenda anachotaka Mungu, maana yake tunafanya mapenzi ya Baba, na kufanya mapenzi ya Baba ndiyo maana ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kutenda mambo tunayoambiwa, kutenda mapenzi ya Baba ndio kuishi ufalme wa Mungu. Ndio maana sasa, kama sasa hivi hapa tunaishi tukawa tunayatenda, tumeanza kuishi ufalme wa Mungu. Mapenzi ya Baba ndio yanayotengeneza ufalme wa Mungu. Baba anapenda nini? Mungu anapenda nini? Mungu anapenda imani. Mungu anapenda mapendo. Mungu anapenda matumaini. Mungu anapenda wema. Mungu anapenda ukarimu. Mungu anapenda ukweli. Mungu anapenda haki. Mungu anapenda amani. Mungu anapenda Mambo kadha wa kadha ambayo ni mazuri, ambayo ni mambo chanya. Ukiyafanya hayo, ukiyaishi hayo, ndio naishi mapenzi ya Baba. Na kama naishi mapenzi ya Baba, ndio nauishi ufalme wa Mungu. Na kwa kuwa mambo haya duniani hapa hatujafaulu kuyaishi kikamilifu, ndio maana ufalme wa Mungu haujakamilika hapa duniani. Lakini tutakapoingia katika uzima milele, haya mapenzi ya Mungu yote yatakuwa yametimia vizuri. Yale aliyotaka Mungu tuyaishi duniani yatakuwa sasa yamefika katika ukamilifu wake. Ndio maana tutakuwa tumepata ukamilifu wa uzima, au tutapata ukamilifu wa ufalme wa Mungu. Sasa ndugu zangu, tunayo hiyo kazi ya kuendelea kuyafanya hayo. Aya kadhaa hapa zimerukwa, maana tumesoma Mathayo sura ya 7 aya 21, tukaruka aya 22 na 23, tukaenda aya 24. Aya zile mbili afadhali tuziweke bayana vile vile, maana ni muhimu kuzisikiliza hizo na kukaa chonjo, kwa sababu yaliyomo ndani yake yanatuhusu. Aya ile 22 inasema hivi: wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi, muondoke kwangu ninyi mtendao maovu. Maana yake ni kwamba mwishoni mwa maisha haya Mungu hatadanganyika kwa mambo feki feki. Labda mtu alikuwa tu eti na imani tu, mtu mpiga kelele tu, mtu mwenye kumtaja Mungu kila dakika, Bwana, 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 Mungu, Mungu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Yesu Mnazareti, Yesu Mnazareti, vitu kama hivyo. Hayo maneno na ni porojo tupu, haitasaidia chochote. Utendaji lazima uendane na kile tunachoamini. Na Yesu Kristo anasema mtu ambaye atakwenda mpaka mwishoni mwa maisha yake bila utendaji atakanwa na Yesu Kristo bila kuonewa aibu. Yesu Kristo anasema hapa, nitawakataa watu hao na kuwaambia, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo kama mtu afanye haya mapenzi ya Baba anatenda maovu, Yesu Kristo anaahidi hapa, na jambo hili lazima litimie, kumkataa mtu huyo. Basi Yesu Kristo mwenyewe atusaidie, Roho Mtakatifu atusaidie pia, sisi tuendelee kupata neema ya msaada, tuwe watendaji, sio watu wa kupiga kelele tu. Maneno matupu hayasaidii chochote, na hata sisi wenyewe kwa mithali zetu tunasema mkono mtupu haulambwi na maneno matupu hayavunji mfupa. Tuwe watendaji ili tuendane na anachotutegemea Yesu Kristo, sisi Wakristo na wanadamu wote. Tumsifu Yesu Kristo.